Ndela na ndelela yana mwe. Asanteni sana.
Tunakuja hapa kutokana na sababu nzima ya kuhappen au kutokea kwa uzinduzi wa kampeni. Je, ukiwa kama kiongozi unawashauri nini wananchi wa kata ya Sumbawanga?
Ushauri wangu kwa wananchi wa kata ya Sumbawanga, mimi nawaomba wakawapigie wenye viti waliotia nia kugombea wenyekiti kwenye mitaa, wakawapigie kura za ndio, ili tuweze kuendelea na maendeleo ambayo tunayo, kwa sababu tuna ujenzi wa kituo cha afya na tumejenga majengo mawili, bado majengo matatu. Kwa tunaomba waendelee wananchi wa Sumbawanga kutupa ridhaa ya kuendelea kutumikia wanachokihitaji sisi tukitekeleze, kwa sababu wakitutoa nje na utaratibu ambao tumeupanga Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina taratibu na kina utaratibu wa kuwachagua viongozi na kina utaratibu wa utendaji wa kazi kwenye mitaa na kila sehemu. Kwa tutakapopita sisi itakuwa ni vizuri zaidi kuweza kuendeleza tulipoachia, kwa sababu tayari kuna kiporo cha kuendeleza kwenye kata yetu ya Sumbawanga.
Asante. Na mimi kwa namna moja ama nyingine labda niweze kukuuliza, je, juu ya swala la watu walioweza kufika siku hii ya leo hapa, lakini je, wale watu waliofika wote kuna asilimia ngapi katika ushindi?
Kwa kweli tuna 100% ya ushindi kwa kila mtaa kwa mambo tuliyoyafanya ni makubwa mno, haijawahi kutokea kata ya Sumbawanga. Kata ya Sumbawanga ni kata mama, haijawahi kupata kituo cha afya. Sasa tumepata kituo cha afya, tuna majengo mawili bado matatu, na pia tuna ujenzi wa ofisi ya kata, pia tumepata uwanja wa ndege. Kwa kata ya Sumbawanga asilia tunagawana kati kwa kati na kata ya Ifia.
Je, leo ni uzinduzi mkubwa kabisa wa kampeni zilizoweza kutokea siku hii ya leo hapa, lakini pia kuna mwendelezo wa kampeni. Je, siku ya kesho tunaweza tukawa wapi kwa namna moja ama nyingine?
Siku ya kesho tutakuwa Mbalika, tutakuwa maeneo ya Mbalika kwa ajili ya kampeni, na muda wa siku tutaanza saa 7 kule Mbalika.
Kwa hiyo wananchi wa pale wa Mbalika waweze kusogea kwa ajili ya kuweza kupata sera mama kutoka katika chama mama ambacho kimeleta maendeleo Sumbawanga. Wanaona kwa macho uwanja wa ndege. Je, unawaambia nini kuhusu hilo pia?
Kwa kweli wanasema mwenye macho haambiwi ona. Hata kule kwao Mbalika pia kuna shule, madarasa yamejengwa ya uhakika. Yaani ukiangalia madarasa unaweza ukafikiri labda ni nyumba ya kuishi mtu, kumbe ni madarasa. Kwa mimi nawasihi kesho wajitokeze kwa wingi ili kuja kuwaona viongozi wao wanaowahitaji ambao wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuongoza jahazi la Mama Samia. Mama Samia kwa kweli lazima apongezwe kwa kazi aliyoifanya. Miradi yote ya kimkakati inaendelea vizuri.
Asante, naitwa Vani kutoka media ya Arts Group, Lwiche Arts Group. Moja kwa moja tunawachia njia kusema asante na jioni njema. Asante.